Siku kama ya leo na elimu kama ile ambayo imetolewa hapa ina maana gani kwa Wanaanglikana?
Sisi tumeshukuru sana kutolewa elimu hii ambayo inatolewa leo na inatakiwa kufanya matayarisho ya kufikia kilele tarehe 20 mwaka 26 2026 kutimiza miaka 100 ya Dayosisi ya Masasi, tukijua kabisa kwamba sisi wote tulikuwa Dayosisi ya Zanzibar wakati huo, askofu mmoja Tanzania nzima kwa upande wa pwani, yaani kuanzia Tanga, Dar es Salaam, Masasi, Ruvuma, South West Tanganyika na Mbeya. Huku kote kulikuwa dayosisi moja ya Waanglikana kutoka Zanzibar. Lakini baada ya kuona kwamba sisi kidogo tumekuwa, mwaka 1926 akachaguliwa askofu wa kwanza, alikuwa anaitwa William Vincent. Na kwa bahati nzuri sana lilipojengwa kanisa kuu la Masasi, kuna mlima pale, lakini mlima ule umeandikwa V na Mungu mwenyewe, na watu wakasema hii ilikuwa matabiri ya kwamba askofu wa kwanza wa Masasi atakuwa Vincent. Kwa hiyo tukienda mlima ule wa Mtandi utakuta imeandikwa V, sio nimeandika mimi au mtu mwingine, ni maumbile. Na watu wanasema kwamba hii ilikuwa matayarisho ya kumfanya Askofu Vincent kuwa askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Masasi. Kwa hiyo tunapofikia miaka 100 ya Ukristo ya Dayosisi ya Masasi na elimu inayotolewa kwa sasa, nafikiri inaweza kutujenga zaidi, tuwe na matumaini kama alivyosema Baba Askofu kwamba tuwe na matumaini kwamba tuna matatizo, tuna mambo mengi sana yanayotuzunguka, lakini ukombozi upo. Tutafikia mahali kama vile ambavyo wale Wakristo wa kwanza wa dayosisi yetu ya Masasi, wale watumwa waliotoka Zanzibar walikuwa na tumaini kwamba tutaweza kufika kwetu Malawi, lakini walipofika Masasi wakaona kwamba hapa hakuna haja ya kuendelea, wameishi pale na sasa hivi unyasa wenyewe umekufa. Sasa tunaona kama Wamakua na Wayao tu, na sisi tunaona kama ni ndugu zetu kabisa. Kwa hiyo tunapenda kwamba kuona wamefikia vile, lakini walikuwa na matumaini, na sisi tukiwa na matumaini, hata baada ya miaka 100 kanisa letu litakuwa linafanya shughuli mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia watu na kusaidia tu sio watu, lakini pia hata ulimwengu huu utakuwa unabadilika kutokana na nyenzo zinazotolewa na kanisa.
Neno lako la mwisho kwa wakati huu ni lipi?
Neno langu.